Wala yashkuru nasa wala yashkuru Allah. We mkuu wa mkoa nakushukuru, Mungu akupe nuru katika pirika zako, hasadi ziondoke, utawala kwako udumu. Mungu akupe nuru, Mungu akuzidishie hekima.
Kitu ambacho mimi niseme kilichonivuta kwenye maelezo yako kwamba unapambana kwa ajili ya familia. Ndio maana nikaa nasema uwe na kitu chengine, manake tukusaidie ukasomee ufundi.
Jumatatu mimi Mungu alivyonijalia ile, nikaanza kuuza ufuta tu kama sara tu, nikaanza kurandisha randisha.
Muda gani sasa hivi toka umeanza kurandisha ufuta?
Miaka mingi inafika hata mitatu minne, kwa sababu mimi nilikuwa kabla sijaanza kuuza kwenye magari mle, nilikuwa kama vile naranda mle, naranda randa naranda randa, lakini kila mtu ukifanya ile kazi Mungu ndo anakuchanua akili ya kutafuta. Wewe mwenyewe unakuwa unajiongeza, sasa hivi fanya hivi, fanya hivi.
Ndoto zako za baadaye nini? Ndio kuendelea kuuza ufuta tu?
Ndoto zangu faa hapo
Kitu gani manake unatamani kama ningelikuwa na uwezo nikafanya?
nikafanya kwamba iendelee biashara,
Mbali na biashara ufuta ndio imekupa brand, unaweza ukaendelea, lakini kukaa kuna kitu kingine manake cha kukutoa.
naweza nikaendelea.
Yaani ukawa una kitu kingine cha ziada cha kukuingizia hizo pesa. Ushafahamu? Kwa sababu we unakuwa.
Unajua mtu
Sasa hivi una miaka mingapi?
sasa hivi na miaka 22
Unaona? Unakuwa. Utatamani uwe na familia.
kweli
Utatamani biashara ziendelee. Si kila siku manake utaishia kuuza ufuta.
na ufuta, kwa sababu nguvu zitaisha baadaye.
Ewa. Sasa lazima uwe na kitu kingine manake. Kwa hiyo wewe unafikiria ni ukiacha mpira, kwa sababu mpira nao ufuta itabidi uweke ili wenye timu wakuamini kwamba huyu anaenda kutusaidia kwenye mchezo.
Ndio
Lakini kitu kingine kipi manake wewe unafikiria plani yako manake mbali na hilo?
bali na hii Allah, hilo
Yaani hilo lina faida na ndio maana leo umeweza kukaa hapa na mkuu wa mkoa unazungumza naye, unaona?
sio jambo dogo, ndio maana nikasema mwanzo.
Lakini kuna mtu anatakiwa awe na vitu vingine vya ziada.
Ndio naelewa ya ziada.
Nini unafikiria maana?
Hii fursa nzuri sana, lakini unajua mimi mtoto shona mangondi tu haya, naweza nikaongea neno ambalo pengine nikitoka hapa baadaye nikajutia, kwa nini siku ile mimi nimekutana na mkuu wa mkoa ni sikumwambia kitu fulani.
Kitu ambacho mimi niseme kilichonivuta kwenye maelezo yako kwamba unapambana kwa ajili ya familia, ambacho ndo kitu cha msingi sana.
Ndio,
Lakini utapambana kweli kila siku kwa kuuza ufuta, alafu familia yako itakuwa. Sasa hivi unachopata si unampa mama, mnagawana na dada yako, ndivyo?
ndio tunagawana, kila mtu na haki yake.
Kila mtu na yule ana fungu la kupika, wewe una fungu la kuuza.
La kuuza la
Lakini unachopewa wewe kina sehemu mbili. Kina chako wewe na kumpa bi mkubwa, mkapika mkala nyumbani.
kinagawanyika, kwa sababu tukapika tukala
Lakini baadaye ukikua unasema na mimi nataka mwenzangu.
kweli,
Maisha yanaendelea kukua, ufuta hauta ya kusa familia.
ndio hautani, kwa sababu
Hapo sasa manake mi ndo maana nikaa nasema uwe na kitu chengine, manake tukusaidie ukasomee ufundi, uuze ufuta, lakini huku una ujuzi mwingine. Kikaa kitako kimkoba, hilo kapu pengine lije lionekane lina zana za ufundi. Ukipata mtu kantilie umeme, unaenda ukimaliza leo hujapata tenda, ufuta unaendelea.
ndio unatengeza unapata pesa yako hakuna na riski.
Yaani lazima kuwe na vitu vya ziada.
Na wewe unataka nikupe jibu hapa hapa
Hapana, kafikiri tu. Mimi dhamira yangu kwa sababu tu ya maono. Na nilikwambia ukweli. Kwa mtazamo mtu akikutizama havutiki kwamba nimsaidie huyu kijana, ataona kama napoteza pesa zangu. Unaona? Umefuga rasta, wengine hawapendi rasta.
kweli?
Unaona? Anatamani akuone kijana wa kawaida, umekata nywele zako vizuri na nini. Unaona? Kwa hiyo mtu mwingine akikutizama hivi atasema ah, wahuni tu hao.
Hana kazi ya kufanya. Na pengine kuna watu wanadhani ukishauza ufuta pengine unaenda kutafuta bangi unavuta, si ndo wanavyoona?
Ndio wanavyo wengine wanjaji.
Kwa sababu ya mtazamo wako.
Kila mtu na ujaji wake.
Sasa mtazamo mtu kumbadilisha, we mwenyewe umeamua kwa rasta, ni vitu vya we mwenyewe kusema sasa hivi bora nitoe hizi dread, nikae na nywele zangu za kawaida, nifanye biashara yangu. Brandi unayo tayari, watu wakikuona, lakini wengine wanaweza wasije kukujua ukitoa ukiwa kipara kama hivi. Lakini ukitakiwa kwenda kwenye kujifunza ujuzi, manake we kurudi darasani haipo, ni kujifunza ujuzi ambao utakupa ajira ya kwako kama ulivyojiajiri sasa hivi, lakini utakuwa una vitu vya ziada ili familia ikikua, unatokana na we na mama, unakuja we na mke, pengine na mtoto baadaye, uwe na vitu ambavyo vinashikika. Lakini dhamira ni hiyo kwamba sio tukutoe barabarani moja kwa moja, lakini uende kwenye kitu kikubwa zaidi ya hiko unachokifanya, kwamba unajua kuweka akiba pesa yako inayotokana na ufuta, au ndo ile tunachuma inaenda nyumbani, tunapika tunakula.
Nyanja. Lakini pia nashukuru nimefika hapa pia. Ni kwa kweli nitachokwambia mimi kwa hapa first first kukupa jibu kama nataka labda kwenda kuchonga mbao au kama vile hivi itakuwa ngumu.
Hilo wewe kakae nalo.
Kwa sababu nikienda huku mie ndo akili zitanjia vizuri, lakini kwa mie hivi hata
We hilo kakae nalo. Leo tutafanya biashara ya ufuta. Mimi nilichopanga kukuongezea kwenye mtaji wako nitakuongezea kwa leo.
asante, nitashukuru.
Ndio maana nikauliza huo ufuta wa umo shilingi ngapi huo? Maanake leo umekuja kukaa na mie, basi angalau tununue ufuta leo.
Mnaweza kufika na picha pia nitapiga, maana nataka na picha. Kwa sababu hiyo picha peke yake nitakuwa na posti, au kama kuna mtu nikimwambia nimeenda kwa mkuu wa mkoa atataka picha nampa pia, nabandika kwenye gari.
Picha utapiga.